Ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo si muongo?
You can just imagine atachange aje? Saizi hii ni mwaka wa tatu. Rais William Ruto ako pale ndani na bado anatuambia atachange nchi ya Kenya ikuwe first world countries. Unaona? Moments ambazo even 3 months haziishangi kama tujaona vifo hapa Kenya. Haziishangi. Even today nimeona upande wa Lugari mwalimu ameuawa. But kabla tusikize, ensure ume like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Na wale wageni ensure pia mmesubscribe ili wakati ambapo tutakuwa tuna post new video YouTube watakuwa na kuupdatea immediately in less than 1 minute. Kwa hivyo guys, Rigathi Gachagua today alikuwa upande wa Kayole, William Ruto akiwa upande wa Samburu. Na hao watu it's like wamejibishana mbaya tena zaidi. But kabla tufikie hapo, acha tuangalie upande wa Lugari jinsi ambavyo imefanywa na KTN News.
Residents of Lugari in Kakamega County are living in fear following the mysterious death of a teacher whose body was found dumped along River Kipkaren. The deceased, identified as Simon Isiaho, the principal of Pag Munyuki Secondary School, had been missing for 5 days before his lifeless body was discovered. Locals have condemned the incident, calling for investigations to uncover the circumstances surrounding his death. Lugari Deputy County Commissioner Lynette Orina confirmed the incident, saying investigations have begun to establish the cause of death.
Ni huzuni sana. At the same time tunaomboleza kama mpaka saa hii tujajua ni haswa ni nini ilifanyika, kwa sababu mwanzo tuliwaambiwa ya kwamba mzee amepata accident na wakati huu inapatikana ya kwamba anakuja kupatikania kwa maji.
Mwalimu alikuwa ni mwalimu mwenye tulikuwa tunamtegemea sisi kama wana Lumakanda, sisi kama wana Munyuki. Huyu mwalimu amebadilisha mambo ya masomo kwa shule yetu ya Munyuki, na saizi tunaona ya kwamba baada ya kutoweka kwake kwa njia isiyoeleweka, hiyo shule tutaiombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu itaenda kukabiliwa na changamoto ya mambo ya ufanisi mzuri wa mambo ya masomo, na pia wale wanafunzi wa pale imewashtua kwa sababu walikuwa wamempenda huyo mwalimu sana.
Mwalimu mkuu amepatikana ameuawa na ametupwa kwa mtoni. We want to be told from the accident area, kwenye accident iliendeka mpaka to the river, what happened? Kama ni wewe MCA involved, lazima ushikwe. Kama ni Savula yuko involved, lazima ashikwe. Kama ni mjumbe yuko involved, lazima ashikwe. Kama ni OCS yuko involved, lazima ashikwe. Tunakubaliana hapo? No one is above the law.
Na mambo ya vifo vimeanza kushuhudiwa. Na hii ni baada ya Raila Odinga kuzikwa, even 1 month haijaisha, mambo yameanza kuchipuka. Unaona watu wangu, na hii ndio iko pale kwa 10 point agenda za broad based government. So kama itaendelea hivi, kumaanisha wana ODM wanafaa kuexit President William Samoei Arap Ruto. Today William Ruto alikuwa pale na hii ni speech yake akiwa upande wa Lugari. Then Rigathi Gachagua anakuja responding. Angalia.
Jameni, yes, kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. We can do many things. Na ndio mimi nataka kusimama mbele yenu nimalize kwa kusema mimi nimefurahi sana Askofu, you have spoken to our hearts. Na umesema katika Timotheo, hiyo 1 Timothy 6 verses 17, Paulo anamwambia Timotheo, waambie matajiri wasijivune na wasiweke imani yao kwa utajiri, waweke imani yao kwa Mungu.
Watende mambo mazuri. Let them do good. Wawe matajiri ya mambo ama matendo mazuri. And let them be generous. Wawe wakarimu. That is the Bible. That is what the Bible says. Tusiwe na kiburi. Let us not be arrogant because God has blessed you. God has blessed you with a job. You have a pay slip. God has blessed you with wealth. You have resources. Biblia inasema usikue arrogant, usikue na kiburi. Tenda wema, kuwa mkarimu. Share with others. And that is what we are doing through the housing program. Those of us who are blessed to have jobs, to have wealth, to have pay slips, we are extending, sharing, so that others who live in slums, who live in places that have no decent infrastructure, there are no toilets, there is no infrastructure, they too can own a home. Sisi tuliobarikiwa, tuko na mali, tuko na kazi, tuko na mishahara. We extend and share so that today we can have universal health care. Wale ambao wako chini kabisa hawana uwezo, leo wanaweza kwenda hospitalini watibiwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. That is the kind of nation that the Bible expects us to live in. And so I'm not a preacher, but I have to tell you this, because by God's grace, I am the leader of this nation, and it is incumbent on me to ask all of us to work together, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tutafanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Baadaye na kesho tutafanya kazi ya maendeleo ya hapa Samburu. Na nimefurahi sana kuungana na watu wa Samburu, kaunti hii, katika shughuli ya kuinua Samburu, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulitembea sana sehemu hii, na nikauliza rafiki yangu Uhuru, kwa sababu baba yake alikuwa hapa Maralal. Nikamwambia ni makosa kwamba miaka 50 baada ya uhuru Maralal ile ilikuwa baba yako anaishi haijafikiwa na lami. Na akatoa mwongozo, tukatengeneza hiyo barabara, sasa imefika Maralal. Najua ilikuja ikakwama kidogo pale Kisima, alafu tukateremsha ikafika hapa Maralal. Sasa imepata changamoto kidogo hiyo barabara, vile askofu alivyosema, kuna potholes hapa na pale, na mimi naelewa hivyo, na I have already taken remedial measures. Usikuwe na wasiwasi askofu, maybe when you come back in another 6 months there will be no potholes. Tutakuwa tumenyorosha hiyo potholes. But Bishop, potholes is a small problem. Zamani kufika hapa ilikuwa masaa, almost a whole day. Nasikia ilikuwa hata karibu masiku. Lakini sasa tunamshukuru Mungu, mambo yanazidi na Kuwa better than what we had. Na lakini mimi pia nataka niwaeleze ya kwamba mbali na kutengeneza hiyo barabara na tuitengeneze vizuri, barabara haikwami hapa Maralal, bado tuko na Baragoi, bado tuko na Wamba pande ile, si ndio? Na ndio nimeketi chini na viongozi wenu hawa na tumekubaliana na wao ya kwamba sasa imefika wakati ya kuanzisha hii barabara kutoka hapa Maralal kwenda mpaka Baragoi. Na kesho nitaanzisha sasa awamu ya kwanza kutoka hapa mpaka Morijo, tunaweka lami. Alafu nimetafuta pesa meanwhile, wakati natafuta pesa ya kuweka lami, nimetafuta pesa ya kutengeneza kutoka pale Morijo mpaka Baragoi, another 100 million ya kuhakikisha kwamba hiyo barabara inatembea vizuri, ikiningojea nikuje nimalizie. Vile vile kutoka hapa Kisima tumekubali ya kwamba hiyo barabara iende mpaka Wamba, lakini awamu ya kwanza ni kutoka hapo mpaka mahali inaitwa Seraduru ama inaitwa nini? Hapo. Alafu ile ingine ya kutoka hapo mpaka Wamba nitatengeneza vizuri, nimeweka milioni 60 kuhakikisha kwamba inapitika wakati nikipanga pesa ya kumaliza hiyo section. Tunaelewana? Pia Samburu town hii yenu hii pia nimetafuta milioni 500 ya kutengeneza lami za hapa town.
And unajua William Ruto ameendelea zaidi promising. Unajua problem ya William Ruto ni kupromise. Akipromise huwa timizi, hiyo ndo shida tu. Unaona, akishatoka hiyo place anaenda akisahau, anaenda akiendanga bila kukumbuka kwamba kuna watu nimewapromise pale nyuma, acha nitimize kwanza ndio ni move next level. But yeye huwa na move next level kwenda kupromise tena na amesahau pale nyuma. Na ndio unaona after one month ama 2 months anarudi pale, anaulizwa ulituambia utafanya hii na hii, na hakuna kitu imeanzishwa, na ndo tena anajaribu kuwa promise next week nitawaanzishia hii story. Unaona, na ndio maana unaona Rigathi Gachagua is telling us agenda yetu ni Ruto must go kwanza. Sikiza.
Yangu tu ni kusema nchi yetu haitembei vizuri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia Januari ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa Januari watu ya secondary mjitayarishe kulipa. Mambo ya primary imeharibika. Mambo ya SHA haifanyi kazi. Biashara zimesimama. Na mimi nasikia Ruto akisema ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo si muongo? Now William Ruto aka Githinji, kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu, kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu, biashara zote umeharibu, watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu, biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How? Within 3 years you have destroyed a great country. Nchi ulipata nchi nzuri. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walifanya kazi. Umepata, umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Kai mundu aratukua wanate. How? You know? So mimi nasema mimi sina ubaya na mtu yeyote na sina chuki. Mimi I have to do the right thing.
Lazima Mungu anisaidie na viongozi wengine, we liberate this country by getting rid of William Ruto and getting a new president who knows what he's doing.
Mheshimiwa Karani, mimi nimetoka hapa Embakasi East, jirani wenu, area ile inaitangwa Utawala. Mnajua Utawala? Huko airport. Huko airport ndio unajua mimi nalalanga pale karibu na airport. Kuna siku moja 2023 Wahindi niliona huko wakijaribu kusongeza beacons. Nikaenda nikawapiga picha, nikapelekea Riggy G, kumbe ni wale watu walikuwa wanaitwa Wandani. So mimi ndio niliona Wandani wakikuja kunyakua airport. So niko hapa leo kuleta my party leader. Tumekuja hapa tuweze kuabudu na nyinyi, na nimefurahi sana, na niko na salamu za kutoka Utawala. Tunahudumu pale Utawala PCEA. Mmepokea salamu za Utawala. Niseme nimefurahi sana nikiwa hapa, especially kulingana na teachings za leo. Our parish minister amegusia mambo ya leadership, na tumeambiwa sisi kama leaders we should walk the talk. Na niseme manake niko hapa ni mzuri ya kwamba hii leadership yenye tuko nayo, we are not happy in Nairobi. It is time sisi kama leaders, MCA wenzangu pale CTO, mambo imeharibika sana. Tulipeana uongozi without a cost, na ule mtu akachukua ile uongozi na anaitumia vibaya. So this time round, hata kabla ile siku ifike ya 2027, sisi kama leaders we should call Governor Sakaja, manake haiwezekani Mama Rusi kila financial year tunaweka budget ya kumaliza ile building yenye iliachwa na NMS na ifanyikangi, na pesa tunaweka na tunakusanya ushuru na kazi ifanyiki. Mambo ingine, Ndishi na county, mnaona tuliahidiwa tutaletewa mashine ya kutengeneza chapati milioni 5. Imekuwa ni promise za uongo. Kwa hivyo sitachukua mengi, wacha nikatie hapo, tutaongea huko nje. Mungu awabariki.
Tafadhali tupatie Mwangi wa M-Pesa. Mwangi wa M-Pesa, tafadhali dakika moja tu nitawapea nafasi hapa nje tuongee.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tagaithio ũcio ũngĩ ũmũhengere high five no mwĩre ũyũ nĩ Mwangi wa M-Pesa ũrarumĩtwo nĩ Betty. Thank you, thank you. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Mwangi kana Mwangi wa M-Pesa, MCA ũthurĩtwo kũrĩa Murang'a County, ward ya Ngĩnda. Wa mbere nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwanyita His Excellency our Deputy President, na ũguo mũtwamũkĩrire na tuona mwĩna wendo mũingĩ mũno. Nĩ tũkire haha tumĩte kũrĩa Murang'a.